Upande wa chombo cha moto tumekuwa na utaratibu wa kupeleka magari yetu tunapokuwa tunasikia na gonga gonga, yameanza tabia ambazo hatuzielewi, tunazipeleka kwa wakaguzi, wanayakagua. Mafundi hao wanatuambia magari haya yana shida A, B na C. Lakini nimekuwa nikiwaza, je, una utaratibu wewe wa kuchukua gari lako likiwa zima kabisa, halina shida yoyote, unaliendesha vizuri tu, hujasikia nganganga wala mbambamba chochote hujasikia. Unaamua tu kulipeleka kwa fundi wakalitazame kama lina shida ama la. Ni kweli umewahi kufanya hivyo? Au mama ushawahi kutafakari kwamba una uwezo wa kupeleka gari lako katika muktadha huo? Sasa hayo yote na mengine mengi ni katika kipindi hiki cha usafiri wako. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, karibu sana mtazamaji wa ITV popote pale ulipo duniani. Hapa nilipo nipo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Usipate shida kutafakari, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwauliza wataalam watupatie majibu kama hayo ya msingi kabisa, ili kuweza kujua tunaweza kumudu vipi kuyahudumia magari yetu ama vyombo vyetu vya usafiri. Nipo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na hapa nitakutana na mtaalam mhandisi Christian Nabora. Habari ya wakati huu?
Njema kabisa Mzinga, karibu sana.
Asante sana.
Karibu NIT, karibu Vehicle Inspection Center.
Aha. Shukran. Na hapa ni kituo kikubwa kabisa hapa nchini Tanzania, kituo kinachohusika na masuala ya ukaguzi wa magari kwa hatua ya awali. Ukaguzi wa magari kwa hatua ya awali ndilo jambo ambalo leo tutakwenda kuzungumzia hapa, pamoja na lile swali letu, je, wataalamu hawa wanapokea magari mazima? Naam, sasa niko naye hapa mhandisi Christian Nabora ambaye anahusika na uongozi katika kituo hiki cha ukaguzi wa magari kilichopo hapa NIT, Vehicle Inspection Center, kituo cha ukaguzi wa magari. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwepo hapa, nilikuja na gari langu nikalikagua. Niliona liko salama bin salmin. Nikasema lipite kwenye mashine zake hapa. Nikakuta bwana kwenye upande wa taa nilikagua ukaguzi wa taa. Taa moja iko tazama kushoto, moja tazama kulia na hazina uelekeo ambao unastahili. Akanishauri nikatengeneza. Sasa leo nimekuja na jambo jingine, tunazungumzia ukaguzi wa awali. Sasa natutuambia ni pamoja na ule ukaguzi wa taa ndo awali, ama ukaguzi wa awali tunalenga nini hapo kwa marefu na mapana yake. Mhandisi, habari wakati huu bwana mhandisi, lile swala langu nimerekebisha.
Salama kabisa. Tutahakiki.
Kuna uhakiki tena? Mimi nilikuwa najua tushahakiki ile gari, taa zinasumbua zile, nimerekebisha.
Tutahakiki tena. Siwezi kujua aliyerekebisha amerekebisheje.
Kwa lazima lirudi tena.
Lirudi tena. Na kwa sheria zetu hapa kituoni, kila baada ya tukishakupa ripoti ndani ya siku 21 tunaamini uje, na ni bure kabisa kukagua mara ya pili, haitakugharimu. Kwa mara ya pili ni kujihakikisha kweli, je, aliye fix, aliyerekebisha amerekebisha sawa sawa? Sababu anaweza akaweka tena taa nyingine badala ya kuangalia chini, sasa mwanga unaangalia juu. Kwa hiyo hayo yapo. Kwa hiyo tunapenda kujiridhisha. Karibu sana.
Naam, sasa sambamba na hilo nasakafia hapo, kuna swali moja nimejaribu kuchokoza mada tu, hata nimewatafakarisha watazamaji wetu kwamba ikiwa kama mwanadamu anaumwa, anaanza na dalili kwanza, anaanza dalili, anasikia kikohozi, mafua, alafu baadaye anasema kwa dalili hizi nitakuwa naumwa, acha niende hospitali.
Ndio.
Anakwenda hospitali, zahanati huko, wanamwambia bwana, wewe tu kwa mujibu tulivyokupima, tulivyokuangalia, unaumwa, una malaria labda, una typhoid, una UTI, na chochote kile, ugonjwa wote ule kwa mfano tu. Lakini ni wako wengine ambao wenyewe hawaumwi kabisa, wameweka utaratibu wa kwenda kuangalia afya zao, kitu ambacho wanashauriwa hata na wataalamu kuangalia afya. Je, kwa upande wa magari haya, mimi gari langu sisikii changamoto yoyote, gari langu mimi naona ni zima kabisa. Ninyi hapa mnapokea magari mazima kuyakagua, ama utaratibu huo kitaalam nyinyi hamshauri? Kwa sababu kama gari zima na linachapa mwendo, kwa nini lije kwenu?
Okay, asante.
Tusaidie kwenye hilo kwanza.
Asante sana. Ni swali zuri sana. Kama mwanadamu anaweza akaumwa na wakati mwingine pasipo kujua kumbe anaumwa, ndivyo hivyo hivyo na vyombo vya usafiri vilivyo. Unaweza ukawa unatumia gari lako, lakini kumbe kuna hitilafu kubwa tu ambayo baada ya muda itakuletea aidha hasara kwenye matengenezo au ikasababisha ajali. Kwa hiyo kuna sababu kama ulivyochokoza mada, ni kweli kuna ukaguzi wa awali. Mimi nipende tu kumwambia mtazamaji kwamba kawaida kama ulivyo mwanadamu, unaamka asubuhi kitandani, huu unajinyoosha, unaangalia mkono, aidha shingo. Hivi vyote ni ukaguzi wa awali. Ukiona kuna shida ndani mwako, unasema ngoja niende sasa kwa wale specialist kwa ajili ya kutoa yale yaliyoko ndani mwangu. Vivyo hivyo kwenye vyombo vyetu vya moto kuna ukaguzi wa awali.
Lakini kwa maana sisi tunayoongelea hapa kwenye kituo chetu, ukaguzi wa awali ni pale ambapo gari imefika kituoni, kabla ya kuingiza kwenye mitambo yetu. Hapa ndio tunaita ukaguzi wa awali kwa maana ya kituo, ila haifungani, hainyimi ule ukaguzi ambao unatakiwa wewe kama mmiliki wa chombo ufanye kule nyumbani kwako. Unapoamka asubuhi kule nyumbani, kabla ya kuingia kwenye chombo chako cha moto, hebu pita ndani pembeni mwa gari lako, hebu angalia matairi yakoje, hebu angalia pengine, fungua hata bonnet. Je, umeangalia maji, ule mfumo wa upoozaji ukoje? Je, umeangalia betri kama limekaa vizuri? Ndani ya gari kwenyewe isije kawa kuna kitu chochote kimetokea. Wakati mwingine unaweza ukafunga. Angalia kwa mfano Dar es Salaam, hali ya joto wakati mwingine inapanda sana. Kumbe ulivyofunga vioo vya gari lako, pressure au ule nguvu ya msukumo ndani ya gari ilikuwa ni kubwa sana. Kumbe kioo kimesha crack kwa sababu tu ya ile nguvu mle ndani. Sasa usipokagua, unafika barabarani unashangaa, mbona kioo kinaniangukia? Kumbe tayari kwa kina michirizi na kimeshaonyesha dalili za ufa au kupasuka, hukuona. Kwa hiyo tunasema ule ni ukaguzi wa awali kwa maana ya mmiliki wa chombo. Lakini kwa maana ya mada leo tunaongelea ukaguzi wa awali ndani ya kituo cha ukaguzi wa magari hapa NIT.
Na tunapozungumzia ukaguzi wa awali, mnakagua nini hasa gari linapokuwa limefika? Mambo gani ambayo mnasema kwamba sasa hapa ndo tunaanza, yani huyu ndio mgonjwa mwenyewe kafika, tunaanzia hapa?
Asante. Kumbuka gari letu kama gari ni chombo kimoja, lakini kimeundwa na mifumo mbalimbali. Kina mifumo, kina vifaa, tunasema hizi components ambazo vimeunda lile gari. Sasa unavyoingia kwenye hiki kituo, ni kituo cha kisasa, kina mitambo mikubwa. Na hii mitambo, na kuna mashimo, kuna lifta za kunyanyua magari. Hivi vyote hivi vinahitaji umadhubuti wa lile gari lako. Kwa sababu unaweza ukaingia na lile gari ukaingia humu ndani, badala ya kuvuka likatumbukia kwa sababu ulikosa uelekeo. Hivyo ukaguzi wa awali hulenga ile mifumo yote ya kuongoza chombo, mifumo yote tunasema zile controlling system, mifumo mizima ya kuimarisha chombo. Kwa mfano unafika na gari umepaki pale kwenye yadi, ile gari haiwaki, hatuna namna ya kuileta kwenye mitambo. Je, umefika pale gari lako kumbe tairi ni mbovu, hatuwezi kuziruhusu ziingie humu kwa sababu itakuja kukimbizwa kwenye brake au kwenye speed, mwisho tairi litapasuka. Kwa lazima tujihakikishie. Lakini hata anayeenda kuongoza kile chombo, vipi kuhusu ile dashboard, ule muongozo wa gari ambao ni mawasiliano kati ya gari na mwenye gari? Kumbuka ni kama mimi tunaongea hapa kwa sababu tunaonana na tunasikilizana, na inatakiwa anayekaa kwenye chombo chake cha moto wao wanawasiliana na gari au kile chombo, na pale kwenye mbele ya uso wako umewekewa alama mbalimbali, umewekewa vitu vya kukuongoza. Taa hii imewaka nyekundu, taa hii imewaka, je, mafuta yako kiasi gani? Yani ndio tunawasiliana na gari pale. Kwa hiyo sisi tunapenda kwamba sije ukaja na gari lako kumbe mafuta hakuna, inakuja kuzimikia kwenye mitambo. Kwa hiyo utasababisha kazi nyingine zisiendelee, tukisubiri ukaenda tafute mafuta uje uweke mafuta tuweze kukumbuka pale. Kwa hiyo ukaguzi wa awali tunaoongelea sisi ni ndani ya kituo ambao tunapitia mfumo mmoja baada ya mwingine. Tunasema ni partial inspection, sio deep. Kwa sababu hata kama ni brake, atakanyaga brake aje angalie, lakini huo sio ukaguzi rasmi unaosema. Brake tunakagua kwenye mashine, lakini kama operator au ule muendesha chombo lazima akanyage brake, gari itasimama kweli.
Na huyo ambaye anahusika na kukagua ukaguzi wa awali anakuwa anaelekeza wakati huo mwenye gari anakuwa anafanya hayo mambo ndani, au anaingia mwenyewe anakamata gari anatazama kwa hatua ya awali mifumo yote.
Ni kwa kweli kiusalama, si haturuhusiwi kuingia na mtu kwenye kile chombo. Yeye akishapaki gari pale, akishatukabidhi kadi yake na taarifa zote za gari, sasa ni kazi yangu mimi ambaye nimefundishwa na najua namna ya kujinusuru. Hata kama kuna shida katikati ya kwenye kile chombo, najua ni namna gani naweza nikajiokoa kuliko kukaa na abiria ndani ya kile chombo. Na kweli kiusalama, gereji yote ukienda ambao kama inatimiza masharti yale ya OSHA, ni kwamba kweli ukishafika gari pale inabidi utoke ukae pembeni, kwa sababu wewe hujui elimu na tahadhari mbalimbali. Sasa inabidi tukuweke pembeni. Kwa hiyo tunakagua sisi, lakini baadaye tunakuambia hapana, hili gari hatuwezi kuliingiza kwenye mitambo kwa sababu A, B, C na D. Tunakuambia hapana, hebu karekebishe kwanza hivi vya awali ndio tuje tuingie.
Mathalan, nini hasa ambacho kinaweza mtu anaweza kaja na gari lake hapa mkamwambia kutokana na hiki na hiki na hiki karekebishe kwanza, hatutaanza ukaguzi wa awali?
Kwa mfano, Magari mengi ukijaribu kuangalia hayana hata ile starting key. Yaani hamna mahali utachomeka ufunguo ili uweze kuwasha lile gari. Badala yake dereva ana utundu, yeye anatumia nyaya mbili anaziunganisha afu gari inawaka.
Linawaka.
Sasa sisi kwetu hiyo sio salama. Kuna wakati inaweza ikang'ang'ania zile nyaya, kumbuka natakiwa tu ifanye sparking. Sasa anang'ang'aniza pale, mwisho wake itatokea moto kwenye ile starter. Alafu yule mtu atanidai mimi kwamba umeunguza gari yangu, ilikuja inatembea, sasa umekuja kuiharibia hapa. Sasa huwa tunapenda kwamba kila kitu kikae kwenye utaratibu wake. Wakati mwingine betri tu, unatembeza gari kwenye kuitesti, mara betri imeanguka njiani, sababu tu ilikuwa imeegeshwa. Na viko vingi ambavyo ni hatari. Kwa tunasema, au nikasema mfano wa tairi tu, ni lazima tairi liwe imara, madhubuti. Tukiona lina kreki za kutisha, kwa kweli hatuliingizi huku ndani, kwa sababu litafumuka. Kumbuka nitakuja kuendeshwa kwenye mashine pale kwa spidi ya 100 kilomita kwa lisaa, spidi kubwa sana. Sasa linaweza likachomoka, likakimbia, likaharibu na likaumiza mitambo na likaua na watu. Kwa hiyo huwa tunasema mifumo yote tunakagua kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho partially. Baada ya hapo sasa nitaenda kwenda kukagua sasa kiuhalisia, ambao hata kama nalitingisha gari lako na uhakika kule chini kumekaa salama. Kama ni kuendesha brake, nijihakikishia nikiingia kwenye mitambo nitakanyaga brake, gari itasimama. Kwa hiyo nakuwa na imani pia na chombo chako. Kwa hiyo kwa mfano unaendesha gari kwa mfumo wa usukani. Unaweza ukawa unaendesha gari kwa sababu una eneo kubwa barabarani, haikupi shida. Lakini unapoingia kwenye kituo chetu, chini kuna mashimo haya ya kukagulia magari. Lakini pia kuna sehemu unatakiwa upite kwa usahihi kwa sababu kuna mitambo, lazima ulilinganishe gari na ile mitambo ilivyokaa. Sasa usukani wa mwenye chombo usipoujua vizuri au kile chombo usipokifahamu vizuri, itakupa wakati mgumu sana kuweza kukaa kwenye eneo linalotakiwa. Ni rahisi pia kuingia kwenye mashimo kama haya. Kwa hiyo ni mfano tu wa usukani.
Na watu waelewe kwamba kituo cha ukirudi hapa sasa wanatazama, je, waliokushauri ukayafanye yamefanyika vizuri? Na kama bado unarudi kwa fundi, ikiwa bado unarudi tena, vipi tukutazamie? Wanakutazamia tena, mambo yakiwa super, wanakuambia bwana safi, sasa rudi barabarani. Endelea kuwa nasi, kipindi hewani ni Usafiri Wako. Hapa mnashughulika na masuala ya ukaguzi wa magari. Katika ukaguzi, unajua sasa hivi dunia iko katika mabadiliko mengi sana, yani nyanja mbalimbali, sayansi, mambo ya uchumi, lakini tubaki kwenye teknolojia, sayansi na teknolojia. Sasa hivi tunakwenda kwenye mapinduzi tuseme ya tano yanaingia sasa, mapinduzi ya tano ya viwanda, ambapo sasa tunakwenda kwenye masuala smart, hizi teknolojia hizi kwenye sensors and everything na mambo mengi mengi huko.
Ni kwa namna gani mitambo iliyoko hapa inaendana na kasi ya mabadiliko chanya ya kiteknolojia, mapinduzi yanayofanyika ulimwenguni kwenye kugundua, kubaini, sijui kutatua changamoto kisayansi? Maana kuleta gari hapa, magari yanakuja mengine mapya ya kisasa mwaka 2022. Sasa hiyo pressure ya mabadiliko ya sayansi na ukuaji wake, hapa hichi kituo kinaweza kikahimili?
Asante kwa swali hilo. Ni kweli kwamba dunia na teknolojia inakimbia kasi sana. Kwa Afrika bado tuko nyuma, tunaikimbiza teknolojia, tunaikimbilia. Wenzetu wako mbali kwa kweli. Na kuhusu kituo sasa hivi tangu 2016 tunaongelea miaka, tunaenda mwaka wa 8 kwenda wa 10 sasa. Ni miaka mingi sana. Na teknolojia kwa miaka hiyo imekimbia. Tuseme tu ukweli, kwenye ile uhalisia wa gari kuna vitu havijabadilika. Ila kwenye mfumo, hasa kwenye teknolojia, kwenye mfumo ya umeme na tuseme electronics kwa ujumla wake, kule ndio kumekimbia kwa sababu kuna softwares mbalimbali. Hivyo kituo kila wakati, kila kituo kila wakati kinazidi kujiequip na vitu kama hivyo.
Ziko more advanced zaidi.
Kwa mfano mitambo mingi tuliyosimika hapa ni mitambo ambayo ni endelevu. Kwa mfano, brake haibadiliki leo wala kesho. Namna ya ufanyaji kazi wa brake efficiency.
Brakes sasa zinabadilika. Tunasikia kuna sasa hivi kuna ABS, anti-lock braking system.
Naam.
Zamani kulikuwa hakuna hiyo, ama unamaanisha nini hapo?
Tunaongelea kule ukamataji wa kuzuia tairi lisimame. Kwa sababu tunapoongelea ABS ni kwamba tu inasaidia kupunguza gari tairi lisiburuzike chini. Tunasema skidding. Lazima kuwe na ile mifumo ya breki ya awali kabisa. Inawezekana ikawa ni breki ya mechanical, inawezekana ikawa ni hydraulic, ikawa chochote kile, lakini brake pad ni zile zile tunatumia sasa hivi. Drum na diski ni zile zile tunatumia. Na kwa hiyo hata lami bado ni ile ile, tairi ni lile lile. Kwa hiyo ili gari lisimame linahitaji mimi nikandamize brake, nikanyage brake, vikamatane, gari lisimame. Na ndio mashine ambayo tunazo mahali hapa. Kwa hiyo inapima ile nguvu sasa, ni namna gani zile brake zina nguvu ya kusimamisha gari katika wakati mfupi sana. Tunasema stopping distance iwe ndogo. Lakini ile mifumo ya ABS na mifumo mingine ambayo inazidi kila wakati kuibuka haiathiri. Na kwa hiyo hata ukiangalia kwa swala ya emission ambayo tutapima hapa kituoni, bado mambo ni yale yale. Magari teknolojia imekuwa sana. Tulikuwa na injector pump ya kawaida mechanical. Sasa hivi tunaongelea masuala ya unit pump. Ni vitu tofauti, teknolojia iko kule.
Lakini kwa teknolojia kuwa kule na sisi tunaikimbiza teknolojia Afrika, kituo hiki kimefanikiwa kuikimbiza teknolojia kwa kiwango kikubwa kiasi kana kwamba hata gari likipatikana leo jipya, likiletwa hapa linaweza likakaguliwa vizuri kabisa kwa viwango vinavyostahili.
Naam. Linakaguliwa kwa viwango vinavyostahili. Na ndio kama nilivyokuambia kule mwanzoni kwamba kituo hiki kwa Tanzania kiko hiki kimoja tu. Na tunazidi kila wakati kujaribu kuhuisha. Kwa mfano kuna mashine tulikuwa nazo za miaka iliyopita tumeshabadilisha sasa hivi. Tumebadilisha hata mashine nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo kila wakati tunazidi kukimbia tuweze kupata hitaji la wateja wetu, tuweze kuwafikia kwa wakati. Kwa hiyo kituo sina hofu nacho.
Naam, nikushukuru sana. Wanasema Waswahili, utamu wa ngoma sharti uingie ucheze, lakini wanasema mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi.
Sasa tumezungumza ukaguzi hapa na nini, lazima tuingie kwenye ngoma yenyewe tucheze, lazima tuingie kwenye ukaguzi wenyewe tuone ukaguzi huo wa awali ukoje, lakini vile vile tutakutana hapa na mtaalam ambaye atatupitisha kwenye hatua ya ukaguzi.
Karibu Bwana Mzinga. Tunakutana na Sospita Babis ambaye ndiye mtaalamu atakayekagulia gari siku ya leo.
Bwana, nimefurahi kukufahamu Sospita.
Karibu sana Mr. Mzinga.
Shukrani sana. Na gari hili tutakagulia, maana ukaguzi wa awali. Sasa unaanzia nje ama ukaguzi wa awali ndani kabisa?
Hapana, ukaguzi wa awali hatutakiwi kuingia ndani moja kwa moja. Kabla hatujaingia ndani, natakiwa kuangalia gari kwamba gari inatakiwa iwashwe kabla sijaingia kwenye ukaguzi, nijiridhishe kwamba gari inao uwezo wa kuwaka kwa kawaida au haiwezi kuwaka. Maana chanzo cha kuwasha injini ni betri. Kwa hiyo kwanza naanza ukaguzi wa betri kwamba gari inao uwezo, betri inao uwezo wa kuwasha injini.
Lakini watu watajiuliza, gari mpaka limefika hapa, mimi wewe unataka kuhakikisha nini hapo? Gari linawakaje yani wakati gari limekuja hapa gari?
Hapana, wakati mwingine yawezekana mteja anaweza kutoka kule betri ikawa ilikuwa tayari haina uwezo, labda pengine aliwasha kwa kuboost. Sasa alivyo boost, unajua ukishawasha gari Umeme moja kwa moja unakuwa sasa hautoki kwenye betri, unatoka kwenye thermostat, unatoka kwenye alternator, unaona.
Unakuwa unazunguka kwenye alternator.
Kwa hiyo anaweza kutoka huko kwa umeme unaotoka kwenye alternator mpaka anafika hapa. Sasa akishafika hapa, na mimi nitakiwa nijiridhishe kwamba ile betri inao uwezo wa kuwasha na kuzima.
Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo ina maana kama akilifikisha hapa na wewe usipolizima ukajua kama linawaka na kuzima, ukiingiza katika utaratibu unaweza ukazima mara moja huko, alafu ikawa issue kwenye kuwasha.
Ikawa ni tatizo kabisa kuwasha, ikashindikana. Kwa hiyo mwanzo kabisa nitafanya kazi, hata kama gari ilikuwa imewaka, nitafanya kazi ya kuzima na kuwasha. Kwa hiyo kama gari imezimwa, mimi nitafanya kazi ya kuwasha. Kwa hiyo natakiwa kwa kujiridhisha, natakiwa kwanza niwashe ili nijue betri inao uwezo wa kuwasha injini. Ninawasha. Hapa betri inafanya kazi vizuri, inao uwezo wa kuwasha injini. Kwa hiyo tayari kwa ukaguzi wa awali kabisa kwamba betri nijiridhishe kwamba inao uwezo wa kuwasha injini, tayari nimeshajiridhisha. Baada ya hapa ninatakiwa sasa nijiridhishe kwamba hii gari inayoenda kuikagua humu ndani iko kwenye hali nzuri ya kuweza kuingia kwenye mitambo yetu. Kwa hiyo kazi nitakayoifanya, natakiwa kwanza angalau nijiridhishe kwa kuendesha. Nikiendesha nitajua tabia ya gari kwamba hii gari pengine inayo milio mingine isiyokuwa ya kawaida kwenye gari husika, au hata gearbox. Kwa hizi gari ambazo ni manual automatic, najua kabisa kwamba hii gari kwa sasa ina shida gani. Kwa hiyo nitakapoendesha nitaanza kujiridhisha kwamba hii gari ninapoingiza kwenye mitambo yenyewe itakuwa salama na mitambo pia itakuwa salama. Kwa hiyo baada ya hapo ndio nitaendelea na ukaguzi mwingine ambao itakuwa ni kwa ajili. Kwa hiyo sasa tayari nimeshazunguka, nilikuwa nakagua naangalia speedometer inafanya kazi vizuri. Yaani nikitembea kwamba ni speed 20, kweli ni speed 20, mshale unatembea. Lakini pia nilikuwa najiridhisha upande wa namba 3, namba 4, zote kwa upande huu nimejiridhisha. Maana kuna gari nyingine unaweza ukaingiza gia namba 1, ukaweka namba 2, namba 3, kumbe tayari namba 4 ilishapata shida. Sasa kwa kuwa inakuwa imeshapata shida, pengine labda ukiweka inagoma au ukishaweka gia inachomoka inatoka. Sasa tayari nimeshajiridhisha kwa upande wa gearbox hii gari ipo vizuri. Kwa upande wa speedometer tayari hii gari iko vizuri. Hapa kwenye dashboard nimeangalia hakuna taa ambayo imebaki imewaka. Kwa hiyo tayari nimeshajiridhisha, nimeona gari inayo tabia nzuri ya kutembea, haigongi, ina matatizo mengine madogo madogo na mengine ambayo natakiwa kwenda kuangalia kwa kutumia mashine. Kwa hiyo hapa tayari nimeshajiridhisha kwamba hii gari ni salama, hata kama nitakapoingiza kwenye mitambo huku hii gari nitaweza kukagua tu vizuri, wala sitasababisha matatizo ya gari wala ya mashine. Kwa hiyo Bwana Mzinga, hapa tayari nimeshamaliza ukaguzi wangu wa awali, nimemaliza, nimeendesha.
Naam.
Kwa hiyo sasa kinachofuata ni ukaguzi wa kutumia mitambo.
Kwenye mitambo, kwa maana gari itapitishwa.
Gari itapita mashine baada ya mashine mpaka itafika hatua ya mwisho. Baadaye matokeo yatakuwa yametoka kwa ajili ya kumpa mteja wetu.
Naam, kwa nukta hiyo basi mtazamaji wa ITV, ndio tamata kipindi hiki cha usafiri wako.
Umeweza kufahamu kile ambacho kimejiri kwamba kuna hatua ya awali ya ukaguzi wa magari na kabla kwenda kwenye ukaguzi mkubwa kabisa kwenye mitambo ama kwenye mashine ambazo zimesimikwa hapa katika kituo cha ukaguzi wa magari kilichopo NIT. Mimi ni Benjamin Mzinga kwa niaba ya mpiga picha wangu Agderi Miala pamoja na Delvis Kyanga pamoja na crew nzima ambayo imetupokea hapa ya wataalam kutokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa maana ya mhandisi Christian Nabora. Tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji ulio mwema pindi vinavyofuata. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.